Monastir alikuwa anaongoza, mmemshusha, mmekaa nyie Africans.
Huo ndo mpira. Mpira kufanya makosa lazima uadhibiwe, na mpira ni mchezo wa makosa always. Yanga walikuwa kwenye kiwango bora sana, ambako kusema eti kwamba ilikuwa lazima wapoteze ni uongo. Tumeona hata mbinu za Nabi leo zimebadilisha mchezo total. Hali ya hewa imemruhusu Bacca kucheza, the Shark awe nje. Kwa sababu gani? Wazanzibari ni wakali wa tackling. Tukiangalia hali ya hewa imemruhusu Kaua leo Bacca, ilikuwa ni one mistake, one tackling. Unaondoka kwenye njia, mpira unachezwa. Ilikuwa ni halali kabisa leo Yanga kuondoka na point 3. Tukiangalia wamecheza as a team kama wanavyocheza always. Ni katika dakika 20 hadi 25 Aucho hakuwa kwenye mchezo, ila baadaye akili karudi mchezoni akaperform vizuri. Hatuna cha kuongea zaidi ya kuwapa shout out viongozi wetu, wachezaji wetu na mashabiki wanaoelewa mpira zaidi, na sio wale mashabiki wanaoongea mradi wameongea. Huo ndo mpira.
Mlikuwa mkiitamani sana robo fainali, hatimaye hii hapa. Mwanzoni ilikuwa makundi tu tufike robo fainali, bado mnatamani kingine zaidi?
Mpira unaendeshwa kwa nguvu ya uwekezaji. Kwa nini tunasema uwekezaji? GSM kaja amewekeza. Tunaye kiongozi ambaye ana weledi mkubwa. Ametuletea wachezaji ambao tulikuwa hatuwatambui, ila wamekuja kucheza kwenye soka letu la Tanzania. Kwa hiyo tuseme uwekezaji umeleta nguvu kubwa sana ndani ya Yanga. Atakayeshindwa kusema hivyo atakuwa anaficha mambo katikati. Uwekezaji umefanya tumesajili wachezaji ambao ni wazuri, the best. Uwekezaji umefanya timu imezidi kuwa strong. Tuna benchi la ufundi ambalo pia ni strong zaidi. Kwa nini tusivimbe? Kwa nini tusitambe?
Mnatamba tu mtaani.
Ya, wasiikariri Yanga kwamba inaishia makundi inakuwa bye bye. Hapana.
Mmeanza safari ya robo fainali na nyie tena.
Hii Yanga ni ya robo finali. Insha Allah Mwenyezi Mungu akileta heri, tunatimba mpaka nusu finali na hatimaye tutacheza finali. Leo tipika gongo mbili bwana. Afu watu mna siri, yani mna siri.
Kapasuka
Tipika pasuka mbili na msemi. Kwa nini? Hamna, ni mpira tusikariri. Watu walikuwa wanakariri sijui hawa Waarabu wametupiga set pieces na sisi tumerudisha, tumewagonga vizuri tu, tumechukua alama 3.
mbili zile zile za kwao.
Zile zile, mpira haukaririwi. Hata jana tumeona Wonders hapa kwa Mkapa. Simba kaenda kule kapigwa moja, kaja hapa kawapa watu 7. Kwa nini mkariri mpira? Tubadilike kwenye hizo mambo ya kukariri mpira, tuangalie mpira jinsi ulivyo.
Kilichokuwa kinafanyika ni kwamba walikuwa wanataka kuzuia tu ili msiwafunge waendelee kuongoza pale, lakini hatimaye mnaongoza nyie. Huku Tanzania kwenye ligi kuu mnaongoza nyie Young Africans. Mbona kama mnafanya sifa sasa?
Yanga ni maji bwana. Usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga utafanyia shughuli nyingine ambayo anahitaji maji. Yanga sasa hivi iko kwenye kiwango bora sana, kuanzia safu ya ulinzi, ukija wing lines, ukija kwenye forward. Tuseme nini benchi la ufundi? Tunastahili hivyo vitu vyote. Yaani sisi tuzidi tu kuomba dua, tuendelee kumheshimu baba wa watoto Engineer Hersi. Bwana ana balaa huyo. Ukiona engineer ametulia kama sasa hivi, kimya kingi kina mshindo mkubwa.
Watu walikuwa baadhi yao wanasema kwamba takwimu za kocha Nabi hazimbebi sana kimataifa kwenye michuano hii ya CAF, hata mwanzoni alivyoanza kama vile amewafunga midomo.
Yaani lazima tu prove wrong. Kama ameweza kutupa kombe ligi kuu ambalo hatukuwahi kulipata back to back misimu minne, kwa nini sio kimataifa?
Yote anaongea vibaya.
Tuna wachezaji wana big profile, wana uwezo wa kucheza kimataifa. Tuna fullback alikuwa haimbwi, alikataliwa, Joyce Lomalisa, ila ameperform. Anaimbwa sasa hivi hadi na mtoto wa darasa la 4 anamuimba Lomalisa. Kwa hiyo hebu tutoke kwenye hizo zama, ndo kila siku naongea, tutoke kwenye zama za kubezana, turudi katika uhalisia wa mpira. Huwezi kumjaji kocha kwa kupitia mechi mbili au mechi moja, ni uongo. Mpe muda. Mpira una maumivu, lakini ukiishi katika maumivu unabadilika. Ndo huyo Nabi leo, sisi wale.
Ndio huyo Nabi huyo.
Ndo Nabi yule yule.
Na wachezaji wenu wale wale Musonda na Mayele.
Na sasa tufanye nini? Niwaambie, sifa ya kwanza ya forward au striker, tunatazama kwenye mikimbio.
Alianza na mikimbio.
Tunatazama kwenye mikimbio.
Na si ndo alianza nayo?
Ndiyo mikimbio. Leo uone kwamba mikimbio imeleta faida. Kaomba kaekewa mikimbio, kanyanyua mguu, mguu wa shingo, mguu wa roho, chuma hicho.
Kelin, sasa bana, shughuli ingekuwa pevu leo huko mtaani msingelala, lakini mambo yameenda sare.
Mambo yamekuwa mazuri kote kote.
Dua, Mwenyezi Mungu anaitika sana dua zetu jamani, tunaomba, tunaomba. Tuseme tu kwamba tuishi katika mpira, tuache porojo za mpira. All in all, Tanzania tumebadilika, sio Simba, sio Yanga. Tunaendelea kuprove wrong kwenye macho ya watu ambao wanahisi kwamba hatuwezi kufika. Sasa hivi tunaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, Simba wakiwa klabu bingwa, sisi tukiwa shirikisho. That is Tanzania. Hakuna Simba na Yanga. Tukirudi Senior League tutabezana.
Shukrani.